Karibu katika chaneli yetu. Leo katika video hii nitaenda kukuelekeza jinsi ya kupata namba ya kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA. Kuna njia mbili za kupata namba ya kitambulisho cha taifa au namba ya NIDA. Kuna njia ya kutafuta kupitia Google, pia kuna njia ya kutafuta kupitia kutuma SMS. Nitakuonesha njia zote, ila njia nzuri ambayo ndo rahisi kupata namba yako ya NIDA ni njia ya kupitia Google. Utaingia Google Chrome, unabonyeza hapo, kisha hapa utaandika namba ya NIDA. Ukishaandika hapo utatafuta, ukishatafuta itafunguka hivi, utabonyeza hapa palipoandikwa fahamu namba ya NIDA, utabonyeza hapo, itafunguka hivi. Hapa jina la kwanza, hapa kwenye jina la kwanza utaandika jina lako, jina la mwisho utaandika jina la babu yako. Hapa utaandika tarehe, mwezi na mwaka uliozaliwa. Hapa jina la kwanza la mama utaandika jina la mama yako. Hapa jina la mwisho la mama utaandika jina la babu yake na mama yako. Hapa nitakuonesha mfano. Kumbuka taarifa zote utakazokuwa unazijaza hapa ni taarifa ambazo ulizijaza kwenye fomu ya kuomba namba ya NIDA au kitambulisho cha taifa. Nitakuonesha mfano. Jina la kwanza. Hapo utaandika jina lako la kwanza. Hapo jina la mwisho utaandika jina la babu yako. Kisha utakuja utaandika tarehe, mwezi na mwaka. Kisha maliza hapo kwenye jina la kwanza la mama utaandika jina la mama yako. Hapo jina la mwisho la mama utaandika jina la babu yake na mama yako. Utaandika jina la babu yake na mama yako. Yaani utaandika jina la pili la mama. Kisha utakuja hapo chini utaingiza namba hizo zilizoandikwa, ingiza neno hili ambazo ni 3D 5 0 0 9. Kisha utabonyeza neno tuma. Utasubiri kwa muda, kisha itafunguka hivi. Utashuka chini, itakuonesha namba yako ya NIDA, ndio hiyo hapo kama unavyoiona. Mpaka hapo au utakuwa umepata namba yako ya NIDA. Pia unaweza ukapata namba yako kwa kutuma meseji. Utaingia katika uwanja wa meseji, utabonyeza, utaandika namba 15 096, utaandika ujumbe hapo, utaandika, utaanza na jina lako, mfano unaitwa Eva Juma John. Utaandika Eva Juma, utairuka, utaandika John. Nitakuonesha mfano, andika Eva, utaandika nyota Juma, utairuka, utaandika John ambalo ndio jina la babu yako, utaandika John, kisha utaweka nyota, utaandika tarehe, mwezi na mwaka bila kuacha nafasi. Mfano nimezaliwa tarehe 9, utaandika 09, mwezi wa 10 nitaandika 10, Mwaka 1000, mwaka 2000 nitaandika 2000, kisha nitaandika nyota, nitaandika jina la mama. Mfano mama anaitwa Esther Juma John, nitaandika Esther John, Juma nitairuka, nitaandika Esther, nitaweka nyota, kisha nitaandika John, Juma nitairuka, andika jina na la babu yake, jina la kwanza na la babu yake, la baba yake unaliruka, unaandika John, kisha unatuma kwenda kwenye namba hii ambayo nimekuandikia hapa juu 15, hii hapa kama unavyoiona 15096. Utatuma meseji kwenda kwenye namba hiyo, utatuma. Ukishatuma utasubiria majibu. Kama itakuwepo namba watakutumia namba yako ni hii, kama haitakuwepo watakwambia kama hivi, jaribu tena baadaye, au kwa msaada zaidi piga namba hizi hapa. Pia unaweza ukapiga namba hizi za watu wa huduma wa NIDA kama unavyoziona hizi namba zipo 4. Ukiwapigia hawa wanaweza kukuhudumia kama namba yako haijawa tayari, wanaweza kukusaidia kuipata namba yako. Hizi namba utakuwa unapiga bila kuchoka, maana kuna muda unaweza ukawapigia wasipokee simu. Utapiga bila kuchoka mpaka mwishowe watapokea. Asante kwa kufuatilia video hii, usisahau kusubscribe
ili kuendelea kupata video nyingi zaidi zitakazo uploadiwa katika chaneli hii. Asanteni kwa kunisikiliza.